Weekend hii ilikuwa ina mambo mengi.
Ehe.
Yes. Hususan tuanze na MX Carter au MX Mlingwa, moja ya photographer ambao bwana amepata jiko.
Mimi naomba niite tu MX.
Unajua kuna watu wamesema hajapata jiko, amepata fire, gesi.
Kapata gesi. Mimi nasema amepata oven.
Yes. Kwa kweli maana ya harusi yao ilikuwa si ya mchezo mchezo.
Tuanze na gauni la bibi harusi.
Yeah.
Gauni la bibi harusi.
Ila bibi harusi ni chuma, kisu.
Okay, fine. Gauni la bibi harusi ilikuwa nzuri sana. Hata Marylight wanazo gauni kama hizo. Gauni refu zuri kabisa, ilikuwa limekaa sawa sawa, lakini mimi nilikuwa nimeconcentrate zaidi kwenye look ya bwana harusi.
Yeah.
Kama mwanaume, mara nyingi wanaume wengi tunakuwa tunavaga kawaida kwenye harusi, lakini kwa MX au Max Carter kama wengi mmeshamzoea kuita hivyo, alikuwa amevaa koti la rangi tofauti ambayo ilikuwa ni brown, light brown.
Kama nude. Ile ilikuwa nude, I think.
Was it nude or brown? Okay, I'm colorblind.
Yeah. It's okay, it's okay, it's okay.
Sasa ile kala yake pamoja na kiatu ambacho kwa amevaa cha brown, plus suruali nyeusi, kachumbari napenda kuitaga, ambayo alikuwa ameweka matango, pilipili kidogo, mayonnaise on point.
On point.
Kala ilikuwa nzuri sana, alikuwa amependeza sana.
Of course, na unaona MX ameendelea kusimamia brand yake, tunamwitaga Mr. Socks. Zile socks zake hajaziacha hadi siku ya harusi mzee, au kuziona pale chini.
By the way, so socks ilikuwa nzuri sana. Kuna wengine wanavaagi socks siku ya harusi, lakini naona akavaa socks na ameroll.
No, ndio maana anaitwaga Mr. Socks. MX anavaga socks zake mpaka huku rangi zake anazielewa, naona akaenda nao hadi harusi. Wageni waliko, umeona wageni waliko bwana?
Oh, wale si ni mawifi au ni watu wa aina gani? Sasa samahani kama sitajua nani yenu, lakini walikuwa kama maids wale si.
Lakini tunaweza tukawaita maids either way, kwa sababu ni maids, hata ukiona walikuwa ndo maids. Kwa hiyo tusimame kama na maids.
Ile nude pink, I love the color. The color was so perfect.
Hadi mtu unashtukia kwamba hii harusi haikuwa ya kibongo bongo yani.
Oh my God, color was so perfect. Walikuwa wameshona mishono tofauti. Wawili walikuwa wamefanana mishono, kuna wengine walikuwa wameshona kama mishono imeishia hapa, ilikuwa inaishia kama hapa hivi, mikono yao, lakini wengine walikuwa kama mikono iko katikati. Makeup yao zilikuwa perfect.
On point. Kama makeup yangu inasababishwa na Mary Light, of course, as always, yeah.
Nywele zilikuwa on, nywele zilikuwa perfect. Wala dada alikuwa yani kama mkupata wachumba pale. I don't know.
Ayubu, kwa hicho tu ndo ulichoanza.